Na katika taarifa zaidi, mtazamaji, kwenye kinara muungano wa NASA Raila Odinga ametangaza kwamba wataelekea mahakamani ili kupinga zabuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura iliyopewa kampuni ya Dubai ya Al Ghurair. Raila Odinga anadai kuwa IEBC imeshawishiwa kutoa zabuni hiyo kwa kampuni hiyo na watu ambao walio karibu na Rais Uhuru Kenyatta. Mwanahabari Nick Wambua anaarifu zaidi.
Tarehe ya uchaguzi inapozidi kukaribia, NASA imeweka mipango thabiti ya kuzuia kile inachodai kuwa wizi wa kura kwa kuzindua vituo vidogo kwa shughuli hiyo ya kuhesabu kwa jina Dr. Polling Stations.
It marks a historic turning point.
Ila mgombea urais wa NASA Raila Odinga asema hawana imani na kampuni ya Al Ghurair iliyopewa zabuni ya kuchapisha uchaguzi.
Kuna njama ambaye hata mtu mjinga anaweza kuona iko juu ya hii zabuni hii. Ndio sababu tumesema sisi hatuwezi kukubali kama NASA kuingia kwenye shimo kama tunaona kuna shimo.
Mjadala umeshika kasi kuhusu iwapo zabuni hiyo ifutiliwe mbali au la, huku tume ya uchaguzi ambayo ilikuwa imepinga kuharamisha zabuni hiyo ikitoa kauli yake.
Tutaenda mahakamani na kusimamisha hiyo kandarasi. Na kama IEBC hawataki uchaguzi, waelezi wa Kenya. Wao wanasukuma IEBC. IEBC inasukuma tu, si ati wanapenda, wanasukuma tu mpaka muende Dubai, mpaka tuende Dubai. Nasema hatuendi Dubai, sisi haturudi Misri, tunaenda Kanani.
Kwa upande mwingine, viongozi wa dini wamejitolea kuongoza mazungumzo kati ya IEBC na washikadau wote katika uchaguzi.
Acknowledge the significance of dialogue so that people talk and come to a consensus over matters that may have contention, because that is good for everyone.
Shughuli ya kuchapisha karatasi za kura imekuwa ikikumbwa na utata hata katika uchaguzi mkuu uliopita, na inasubiriwa sasa kuona jinsi mzozo huu utakavyotatuliwa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.